Huyu Stephen Kalonzo Musyoka, tukiwa safarini ya kutafuta serikali pamoja na nyinyi watu ya Makendo, watu ya Makueni, nyinyi na sisi watu ya mlima, sisi ni makazins, si ndio? Hata sisi ni nini? Makazins hai kae pamoja, wasikae pamoja. Makasi ni wapendane, wasipendane. Makasi ni watembee pamoja, wasitembee. Makasi ni watafute serikali pamoja, wasitafute. Makasi wapige kura pamoja, wasipige. Makasi ni wakatae madharau pamoja, wasikatae. Unajua mwaka ya Kalonzo Musyoka na Wakamba kuheshimika ni mwaka huu, kweli ama uongo? Ile madharau imeonyeshwa huyu kiongozi na jamii ya Wakamba. We are saying enough is enough is. Juzi jana wametuma hili mtu hapa ya standard 6 ametumwa na Kasongo ati akuja kusomea huyu kiongozi. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, ukisikia unataka kusomea Kalonzo, kuja mwenyewe, si ndio? Si ndio? Bora natuma mtu ya standard 6. Ni madharau, si madharau? Huyu Kasongo nataka tushikane na nyinyi, tufundishe yeye adabu. Mtamfundisha adabu, na dawa ya kufundisha Songo adabu ni kuamka mapema, kumfukuza asubuhi na mapema. Aende wapi? Kasongo aende asiende? Sasa watu ya Makendo nataka tukubaliane. Unajua hapa Ukambani kunatakana maji ya kukunywa na ya kulima, si ndio? Hapa hospitali inatakana dawa, si ndio? Kunatakikana barabara. Ndiyo hii maneno yote ifanyike na tupange Kenya. Kitu ya kwanza ni Kasongo afanye nini? Kwa sababu huyu mtu ni mfisadi na ni mtu ya kuharibu nchi, na kama ako kwa kiti hakuna kazi inaweza endelea. Sasa watu ya Makendo, mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka mapema saa ngapi mtaamuka? Ati saa 10? Ati saa 10? Ah, bana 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 bana, mtachelewa. Hapana bana bana bana, hapana. Nyinyi watu ya Makindu, watu ya Makendo, haki ya Mungu nitakosana na nyinyi, haki ya Mungu tutakosana. Ati mwauke saa 10 kufukuza Kasongo? Hapana, saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Mimi nataka mnionyeshe kwa mkono wale tutaamuka kufukuza Kasongo. Ya mwisho, tumekuja hapa na viongozi kuomba ruhusa kwenu. Huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka, mtupatie yeye, mumpatie ruhusa, tutembee na yeye, tutafute serikali pamoja. Mumetupatia? Namba 2 ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono mia kwa mia. Akisema right inakuwa ni nini? Akisema ni left inakuwa ni nini? Na msimchanganye huyu kiongozi, msimchanganye ati mnamchagulia mtu ya chama gani, sijui independent, sijui nini. Mkitaka huyu kiongozi aheshimike Kenya, mpatie viongozi MCA, MP, women rep, senator, governor kwa chama ya Wiper. Harambee! Harambee! Wacha mimi niongeleshe Kasongo, nimuongeleshe, nimuongeleshe. Wewe Kasongo, wewe, wewe, wewe William Ruto, wewe, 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 tunataka kukuambia hivi tukiwa hapa Makendo, ufunge virago, ujitayarishe kwenda nyumbani, kwa sababu wewe Kenya hii umeharibu. Mambo ya masomo ililetwa na Mwai Kibaki, masomo ya bure. Wa leo umesema wazazi walipe masomo. Kwa hivyo ndiyo masomo ikue vizuri, lazima Kasongo akuwe one, akuwe one. Wangapi wanasema one term, one term, one term? Asanteni.
Thank you. Sasa mtasalimiwa na ndugu Eugene Wamalwa.
Makindu oye! Nikisema.
Harambee nisikie one time. Harambee! Harambee! Makindu harambee! Asanteni sana. Sisi tumekuwa hapa upande wa Kitui Tseikuru, tukawaomba watu wa Kitui wa release Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, na kule wamekubali, wakasema Kasongo one term, wewe Kalonzo enda na hii team tuunde serikali. Tumepita Machakos, wamempa ruhusa. Leo tumekuja hapa Makueni, ni siku ya mwisho Ukambani. Tunawauliza watu wa Makindu, munatupa huyu Stephen Kalonzo Musyoka tuunde serikali? Hebu nione mikono wale umeamua Kalonzo aende. Na mimi nasikia kuna watu wengine wametumwa hapa na Kasongo. Mtu wa class 6 alitumwa hapa na Kasongo, ati wao pia wametumwa waje waombe huyu Kalonzo aende aungane na Kasongo. Mnakubali hiyo? Eti wanataka ati Kalonzo aende huko, ati watampa kiti kubwa. Huyu Kalonzo was the 10th Vice President of the Republic of Kenya. Yeye amekuwa nambari 2 Kenya. Kuna wizara Ruto anaweza mpa kweli? Kuna kiti Ruto anaweza mpa kweli? Ile kiti Kalonzo anataka ni ile kiti Ruto amekalia. Ruto anaweza akampa hiyo kweli? Sasa hiyo ni uongo wa Kaongo, sawa sawa. Sisi tumesema huyu Kalonzo ni kiongozi msafi. He is a man, a God-fearing man, a man of integrity. 40 years of public service bila corruption, bila wizi. Tunamheshimu Kenya hii. Hatuwezi chukua kiongozi wa sampuli hii aende ashikane mikono na watu ambao mikono yao inaiba pesa ya Kenya usiku na mchana. Hatuwezi kubali yeye ana makono masafi, hana damu ya mtu. Kalonzo hajawahi ua mtu. Aende ashikane na watu wana damu kwa mikono yao, damu ya watoto wetu wa Gen Z. Hiyo mtakubali kweli? Sisi tumesema vile mmetuona hapa, Bwana Kaongo anajua mambo yake yamekwisha. Kutoka Western leo mimi nimeambiwa na Waluhya wote wamesema Bungoma one term, Trans Nzoia one term, Kakamega one term, Vihiga one term, Busia one term. Wamenituma niulize hapa Ukambani, Makueni, Makindu, mwasemaje? Aende asiende? Nione mikono tena. Kwa hivyo Kenya imeshikana kutoka kule magharibi mwa Kenya hadi huku mashariki, kutoka kule mlimani hadi ziwani. Wakenya wamesema lazima Kasongo aende. Kuna kitu moja.